Naam, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina anaitwa Hilali Shaweji Makarani au ukipenda SHEIHK Kipozeo. Tuna umuhimu wa kulizungumzia jambo la sensa kwa sababu kuna utata. Watu wengi ambao katika Waislamu wanafikiria labda sensa ni jambo geni katika Uislamu. Sensa si jambo geni katika Uislamu. Sensa manake ni hesabu, unahesabu watu kujua namna ya kutafuta maendeleo katika maisha. Tumeambiwa tupime mpaka vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kisu taamakum, kisu taamakum, pimeni vyakula vyenu. Yani ina maana vyakula usile kwa fujo. Tunatakiwa tupime mpaka vyakula. Watu wako ngapi? Mpime chakula. Msipike vyakula vya watu 20 wakati watu wako 10 tu. Inatakiwa vipimwe vyakula katika kupika pamoja na katika kula. Huu ndio Uislamu. Uislamu umefundisha kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi kwa kupitiliza. Kwa hiyo ina maana kila kitu unatakiwa ufanye kwa kipimo. Ndio maana ya sensa. Kwa hiyo tunawatoa shaka wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kabisa kuhesabiwa kwa sababu ya maendeleo. Na tunampongeza sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia jambo hili na kutuhamasisha tuhesabiwe, kwa sababu hili jambo ni muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo zaidi katika kusukuma gurudumu hili la maendeleo katika nchi yetu. Tumeona juhudi zake nyingi kazifanya, zimeleta maendeleo makubwa kabisa kwa muda mfupi kabisa. Japokuwa kila mtu anapofanya jambo zuri lazima wapatikane wapinzani. Hao si watu wa kusikilizwa. Cha kuangaliwa ni kile kinachofanyika. Mtu akiwa anafanya kitu kinaonekana, basi inatosha. Sio lazima kuwaridhisha watu wote. Watu wote hawawezi kuridhika. Kawaida ya mwanadamu, mshairi mmoja anasema yatamanna almar'u fi saifi shita, anatamani mtu wakati wa joto ije baridi. Fa idha jaa shita ankara, ikija baridi anaikataa pia. Fa huwa la yarda bihalin wahidin, huyo mwanadamu anakuwa haridhiki kwa hali moja, aidha joto au baridi. Kutila linsanu ma akfara, akamalizia kipande cha aya kwa kusema ndiyo maana amelaaniwa mwanadamu kwa kuzidi kwake kukanusha mambo ya Mungu. Kwa hiyo sensa, ndugu zangu wa Tanzania, ni kitu muhimu sana. Tena tunatakiwa tuhesabiwe kwa ajili ya maendeleo. Hili litatusaidia sana. Tumeambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Usingoje mpaka tatizo limetokea wewe ndo unajiingiza katika hesabu hiyo, itakuwa haikufai kitu. Unatakiwa ujiingize katika sensa kabla ya kufikwa na matatizo ya kiuchumi.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyatekeleza haya mambo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.